Kwa majina naitwa Allen Mpanduji, ni meneja mahusiano kampuni ya Sotta Mining Corporation Limited. Ya, siku ya leo tunasema imekuwa siku ya kipekee, tunamshukuru Mungu imeenda vizuri. Tulikuwa na zoezi, lakini naamini ni zoezi ambalo linaenda kuboresha mahusiano, na ni mahusiano kati yetu sisi na madiwani wa Sengerema nzima ambao ni madiwani 35. Kwa nini tuliamua kufanya hivi? Kumekuwa na mkanganyiko wa taarifa, watu walikuwa hawapati nini kinachoendelea mgodini Sotta, wengine wanafikiria tayari tumeanza kuchimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema itakuwa vizuri kama tunaweza tukawa na event kama ya leo ambayo imehusisha kuwapeleka viongozi hawa site, wakaweza kushuhudia shughuli mbalimbali zinazoendelea na vile vile shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi wa mgodi utakaoanza mwakani hapo. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hayo, na tunashukuru kwamba viongozi wa serikali ya wilaya na wenyewe wameweza kuhudhuria, ukiachilia mbali madiwani waliokuwepo na viongozi mbalimbali wa mgodi. Kwa hiyo imekwenda vizuri na mpaka sasa hivi tunavyoongea ndio tunapofunga shughuli yetu. Kwa ufupi tunasema tu sisi tunaamini mgodi huu utakuwa na manufaa makubwa. Kwa viongozi tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao wanaotupa, na kwa madiwani waliohudhuria siku ya leo na mbunge mwenyewe tunaamini watakuwepo, ni mabalozi wazuri wa mradi huu kwa sababu wameweza kukiona na kuelewa nini hasa kinachoendelea. Kwa hiyo tunaamini hata taarifa za upotoshaji labda sasa hivi tayari washaanza uchimbaji, wako kimya au kuna hiki na kile, zitakwenda kupungua kwa sababu wananchi vile vile watapata kuelewa kwamba mwakani ndio mgodi unaenda kuanza kujengwa, na sasa hivi shughuli tulizonazo zilikuwa tunaita ni optimization ya resources, lakini vile vile kuendelea na zoezi la kuhamisha watu na makazi ili kuweza kupisha ujenzi wa mgodi.
Mimi naitwa CPA Elinami Kimaro. Mimi ni Senior Financial Analyst wa Tume ya Madini. Nipo ofisi ya Afisa Madini Mkazi mkoa wa Mwanza. Nimekuja hapa Sengerema kutoa elimu kwa waheshimiwa madiwani na baraza la madiwani juu ya fursa zilizopo katika mgodi wetu unaotarajiwa kuanza wa Sotta Mining Corporation, na ni namna gani au ni vitu gani wafanye kama viongozi ili jamii inayozunguka mgodi inufaike zaidi na uwepo wa fursa hiyo. Jambo kubwa linalopaswa kufanywa ni viongozi kuwaandaa wananchi wa maeneo yanayozunguka mgodi kunufaika zaidi na mgodi katika nyanja ya fursa zilizopo mgodini. Kunufaika huko hakutatokana na kwamba tu umezaliwa karibu na maeneo ya mgodi, lakini unaweza ukatoa huduma gani, unaweza ukafanya kazi gani kwa ushindani, uwe na sifa zinazostahili, na kama ni bidhaa, uwe na bidhaa ambazo zinakidhi vigezo vya mgodi. Kwa namna hiyo tunaweza tukapata fursa zile, kwa sababu kwa vyovyote vile inakuwa ni gharama nafuu zaidi kwa mgodi kuajiri mtaalamu ambaye anatoka maeneo ya karibu na mgodi, lakini pia hata kununua bidhaa ambazo zinazalishwa maeneo ambayo ni karibu na mgodi inakuwa ni rahisi zaidi kwao na ni kwa ufanisi zaidi kwao kuliko kununua mbali. Mimi naamini kwa njia hiyo wananchi wanaozunguka mgodi pamoja na halmashauri ya Sengerema watapata fursa nzuri. Lakini jambo la pili ambalo tumeshauri halmashauri ni kuhakikisha kwamba wanazielewa kanuni za CSR na kuhakikisha kwamba zinatekelezeka kikamilifu ili kuhakikisha kwamba halmashauri na wananchi wanaozunguka mgodi wananufaika na fursa na kuwepo mgodi ule pale katika eneo la CSR. Lakini pia katika eneo la local content, sheria ya madini kifungu cha 102 kinaelekeza kipaumbele kitolewe kwa bidhaa na huduma ambazo zinazalishwa Tanzania. Kwa mujibu wa kifungu hicho, bidhaa zote ambazo zinazalishwa Tanzania na zina ubora wa kutumika migodini zinapaswa kupewa kipaumbele, na hata wananchi wa Tanzania ambao wana sifa za kufanya kazi pale wapewe kipaumbele, lakini pia na wafanyabiashara ambao wana huduma na bidhaa ambazo zinakidhi vigezo wapate fursa za kufanya biashara pale mgodini. Na sheria inaelekeza vile vile kwamba kama ni lazima mtoa huduma atoke nje ya Tanzania, basi mtoa huduma huyo afungue kampuni ya ubia ambapo itakuwa ubia kati ya mgeni na Mtanzania, na huyo Mtanzania Atamiliki sio chini ya 20% ya kwenye huo ubia. Kwa hivyo tunaona kabisa kwamba sheria inamlinda Mtanzania kwa kwamba anapata fursa, lakini jambo la muhimu sana, hautapata fursa kwa kuwa tu ni Mtanzania, utapata fursa kwa kuwa umejijengea uwezo wa kuweza kutoa hiyo huduma inatakiwa, lakini pia kufanya kazi ambayo inatakiwa na mgodi. Eneo lingine ambalo tumejadili ni eneo la mapato ya halmashauri, eneo la service levy. Tumeona kwamba uwepo wa mradi huo, mgodi huo hapo utavuta wazabuni wengi kuja kufanya kutoa huduma migodini. Ni muhimu mgodi halmashauri ikawatambua wakandarasi wanaofanya kazi mgodini pale na ikahakikisha wana ofisi kwenye maeneo ya migodini kwa mujibu wa sheria, ili waweze kuchukua leseni za biashara kutoka halmashauri na hatimaye pia wataweza kulipa service levy inayotokana na mapato wanayopata kwa kufanya kazi kwenye halmashauri hii katika halmashauri hii hapa, badala ya kulipa sehemu nyingine, na halmashauri ya wilaya Sengerema ikiendelea kubakia bila mapato na wakati biashara imefanyika kwenye eneo lao. Kwa uchache, ndugu mwandishi, hayo ndio ambayo tumeongea na ndivyo tulivyoelezana na madiwani, na wenyewe wameahidi kuyafanyia kazi, na imani kufanyia kazi vizuri, basi tutaona uchumi wa Sengerema ukiimarika na wanasengerema watanufaika kwa uwepo wa mradi huu. Asante sana, swali zuri sana. Kwenye uchumi kuna, au kwenye finance kuna lugha inasema usiweke mayai yote kwenye kapu moja. Jambo ambalo ninashauri halmashauri ya Sengerema isitegemee chanzo kimoja cha mapato kinachotokana na mgodi peke yake, kwa sababu kama tunavyofahamu madini ya dhahabu yanaitwa non renewable, ni madini ambayo hayajirudii tena. Ukishayavuna umeyavuna, mwisho wa siku utabaki na shimo pale. Kwa hivyo kuwepo kwa mgodi huu, halmashauri ingeandaa vijana, ingeandaa mamilionea wa kesho kwa kuwasaidia aidha kupitia fedha za CSR au mikopo inayotolewa na serikali, vijana waanzishe biashara mbalimbali ambazo zitahudumia mgodi lakini na wateja wengine nje ya nchi. Kwa mfano, wanaweza wakawa na ufugaji wa kuku bora wa mayai, wakauza mayai mgodini na nje ya mgodi. Wanaweza wakawa na kilimo cha umwagiliaji, wakauza mboga mboga mgodini, ndani ya mkoa wa wilaya Sengerema, ndani ya mkoa wa Mwanza na hata nje ya mkoa wa Mwanza na nje ya nchi. Wanaweza wakawa na ufugaji wa ng'ombe labda wa maziwa, wakaweza kusindika maziwa, wakauza maziwa na bidhaa zinazotokana na maziwa ndani wakauza mgodini, wakauza ndani ya wilaya Sengerema, nje ya Sengerema na hata nje ya nchi. Kwa kufanya hivyo, watakuwa na miradi ambayo ni endelevu, ambayo haitegemei tu mgodi iweze kuoperate. Na kwa kufanya hivyo, hata mgodi ule ukifungwa bado maisha yataendelea kuwa vile vile. Tuna mfano mzuri wa halmashauri ya manispaa ya Kahama ambao baada ya mgodi wa Buzwagi kufunga maisha ya wananchi hayajatetereka. Lakini ukikuja kurudi kwenye maeneo kama ya Nzega ambapo walikuwa na mgodi mkubwa wa Resolute, baada ya ule mgodi kufungwa hali ya uchumi pale ilitetereka kutokana na kwamba chanzo pekee kilichokuwa kinategemewa kwenye mapato ya halmashauri lakini kwenye kuendesha maisha ya wananchi pale kilikuwa ni mgodi wa Resolute ambao baada ya kufungwa shughuli za uchumi za wananchi pale zimedorora, fursa za biashara zimepotea, na hivyo na wananchi kurudi kwenye dimbwi la umaskini. Hivyo ili Sengerema kuepuka kadhia hiyo, na washauri wa diversify vyanzo vya mapato kwa kuwezesha wananchi maeneo yanayozunguka mgodi lakini na Sengerema kwa ujumla, kwa kuanzisha vikundi vya livelihood kwa shughuli za kiuchumi na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Sengerema inakuwa ni chanzo cha hata kutoa huduma kwa watu wengine, kilimo cha umwagiliaji cha mpunga, vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia Sengerema iweze kuuza nje ya Sengerema, nje ya Mwanza, nje ya Tanzania, na mwisho wa siku tutakuwa na mamilionea ambao hawategemei tu mgodi, lakini wanategemea project ambazo wamezianzisha na wateja ambao wako sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi.